Yaani mimi hapa mpaka sasa na date na mtoto mganga.
Karibuni bwana.
Hamna shida huyu mganga fresh.
Mimi mwenyewe nataka nidate na mtoto wa
Unadeta mtoto wangu.
Basi mganga, samahani.
kigogo.
Haya.
Unajua kukupa pomo. Sasa mganga, kama hapa nisha kuona umetoka kufanya kazi.
Ndio. Nataka kufanya kazi bwana, fanya tiba.
Sawa sawa. Mganga, hamna watu wengi. Sasa mganga, nimekuletea leo Pacome leo.
Pacome. Ushamwambia mimi naitwa mganga Kibu Denis mkandaji.
Anaijua.
Anajua wazi hiyo.
Jamaa fanya nani?
Karibu bwana tufanye tiba. Karibu bwana. Pacome. Karibu Pacome tufanye tiba bwana. Karibu sasa, mbona kwa mbishi unataka mademu utaki?
Anko Nzala, ulisema hivi.
Hivyo hivyo.
Unacheka hivi.
Ni kuonyesha.
Mimi naitwa mganga Kibu Denis mkandaji.
Hapa nitapata mademu. Ai!
Vumilia.
Vumilia sasa na wewe, yani unadeka. Wewe unataka mademu. Unataka mademu, vumilia bwana.
Anko Nzala ulifanyiwa hivi.
Mwenzako hivyo hivyo nifanyie.
Unalialia kama mtoto, unalialia kama mwanamama.
Mganga, tulia. Anko Nzala, uliwezaje kuvumilia hii hali? Na wakati wewe ni mtoto mdogo.
Mwanako sikuamka siku tatu.
Pacome tulia bwana, mimi ndo mganga Kibu Denis mkandaji.
Unataka utaki, unataka utaki. Mganga, hali yake nishaiona.
Ushaiona? Sasa unataka mademu hapo alitaki hivi wewe hivi.
Unaua. Unaua sio muda mganga, nishamuona.
Haya, wewe unataka mademu hutaki.
Unaua sio muda, unaua.
Ya, ondoke usiona nitaki na Pacome bwana, wazembe wazembe wavumilia hata makofi. Kofi moja mtu anadeka deka.
Sawa. Ana nyota ya mpira sio ya mademu tu.
Mpeleke huko bwana.
Anko Nzala.